Siku nyingi alama za mipaka zinalenga kufanya leveling. Alama za mipaka kwenye familia za watu zinalenga kufanya mfanano. Alama za mipaka zitasimama kukuzuia wewe, zinalenga kukufananisha na wengine, yaani mfanane. Zipo familia za watu mpaka leo wamefungwa kwenye mipaka ya umasikini. Zipo familia za watu mpaka leo wamefungwa kwenye mipaka ya matatizo na magonjwa. Umeshikwa pale na uwezi ukatoka. Leo tuiambie mipaka ikae mbali na wewe katika jina la Yesu Kristo. Waamuzi sura ya 6 ule mstari wa 12. Stori hii unaona wazi Mungu anaongea na Gideoni. Mungu amemleta duniani Gideoni awe mtu tofauti. Mungu amemleta Gideoni kwa lengo la kuwakomboa wana wa Israeli. Lakini once Gideoni alipozaliwa kwenye uso wa nchi, alama za mipaka kwa baba yake, alama za mipaka ndani ya kabila lake, alama za mipaka ndani ya familia yake, kwamba familia yako ni ndogo sana, kwamba ukoo wako ni mdogo sana, hauwezi ukawa shujaa, kwamba familia yako haiwezi ikatoa shujaa, familia yako ni familia masikini, ni familia ndogo sana, huwezi ukapatikana shujaa. Maana yake alama ya mipaka ilikaa kwenye familia ya Gideoni ili Gideoni awe sawasawa na wenzake. Unajuaje? Endelea pale mstari wa 15. Unaona Gideoni huyo haangalii ukuu wa Mungu, anaangalia hali alionayo. Hali alionayo imetengenezwa na mapepo wachafu. Roho za familia yake zimeimarisha mpaka amekuwa Gideoni mtu wa kawaida. Anamwambia malaika wa Bwana, mstari wa 15. Kwa hiyo unaona Gideoni hapa anapata shida, lakini alama za mipaka zimesimama juu ya Gideoni kumfanya Gideoni awe wa kawaida na wengine, kwamba Gideoni asiwe na maajabu yoyote, japokuwa ameletwa duniani kama shujaa, lakini mpaka aliyowekewa kwenye familia yake kwamba niye ni masikini, niye hamwezi, atakiwi kutoka shujaa ndani ya familia hiyo. Sababu hiyo Gideoni anajiona ni masikini, anajiona hawezi, anajiona hawezi kuwaokoa wenzake. Inawezekana uko hapa unanisikia, kwenye familia yako, mtu wa Mungu, mwanamke uliye hapa, kuna alama za mipaka kwenye familia yako. Familia yako imezungushiwa alama za mipaka, hamruhusiwi kuolewa. Familia yako ina alama za mipaka, hauruhusiwi kupata kazi. Familia ina alama za mipaka, hauruhusiwi kupata watoto. Familia ina alama za mipaka, hamruhusiwi kupata kazi za maana wala kupata usajili wa kampuni, hauruhusiwi kupata promotion wala chochote. Leo tuziambie alama za mipaka zifunge vilago vyake, zikuachie, uwe huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Haleluya. Rabosaka ribosaya yandarabakori yabosaya.